Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Hakuna kesi yoyote ya mtu ambaye amedukuliwa kwenye mtandao bila kutoa ushirikiano. Ndio maana jumbe hizi sita zinalenga kumtaka mtumiaji kuwa makini na kuongeza umakini. Anapopata ujumbe umeshinda bahati nasibu kadha, ingiza namba yako ya siri ama ingia kwenye linki hii. Anapoingia ndio mwanzo wa utapeli. Kwa jumbe hizi sita kama zitasambazwa vizuri, zitasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kulinda usalama wa mtandao ambao watumiaji wetu wamekuwa wakiingia gharama kubwa kulaghaiwa na kutapeliwa fedha nyingi kwa kushiriki kwa simu wanazopigiwa. Watu wengi wanapigiwa simu wakati tunakunywa chai, mkurugenzi mkuu wa Vodacom ananiambia siku ya Jumamosi akiwa Moshi alipigiwa simu na mtu akimwambia napiga simu kutoka Vodacom. Nikamwambia mimi mwenyewe ndio mkurugenzi wa Vodacom, lakini namba unayopiga sio 100. Kwa lazima Watanzania wafahamu kwamba watoa huduma wote Vodacom, Yas, Airtel, Halotel, TTCL, watoa huduma wote mawasiliano yao wao na wateja wao yanafanyika kupitia namba 100 pekee. Kwa ukipata simu yoyote yenye namba yoyote ambayo haitokani na namba 100, ni namba ya kawaida kama tunazotumia sisi, hiyo ni namba ya ulaghai. Kwa naamini wananchi wakipata jumbe hizi sita, na tunaendelea kuzungumza na watoa huduma wetu watumie njia zote za kuhakikisha matangazo ya television, ya redio, matangazo mbalimbali kwenye roadshow zao. Tumekubaliana wahakikishe swala la kuelimisha umma juu ya utapeli na ulaghai mtandaoni ni jambo la kudumu. Kwa waliunganishe na mikakati yao ya mauzo na mikakati yao ya masoko ili wakati wote waweze kumlinda mtumiaji. Hivi karibuni, kama nilivyosema, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya watumiaji wa huduma za mawasiliano. Tunaendelea kuwahimiza wananchi wote utaratibu wa kuwasilisha malalamiko yao kwa watoa huduma kupitia namba 100. Ndio namba ambayo mtoa huduma atapiga kwako, na namba ambayo mwananchi yote atakaye kutoa malalamiko yake kwa mtoa huduma wake ataitumia namba 100. Aidha, ikiwa hujapata ufumbuzi kutoka kwa mtoa huduma, wasilisha lalamiko lako kwenye dawati la huduma la TCRA, ambaye yeye ndiyo regulator wa watoa huduma, kupitia namba ambayo utapiga bila malipo ya 0800008272, 0800008272, ama barua pepe dawati la huduma@tcra.go.tz.
Mheshimiwa Waziri, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mungu mwingi wa rehema kutujalia uzima kukutana asubuhi ya leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii kwa hakika kupongeza kwa ajili ya kongamano hili. Hichi kikao ni mara ya pili leo tunahudhuria. Wizara hii imekuwa ikifanya mambo haya mara nyingi, na mwaka jana mlitualika hapa Arusha tukashiriki nanyi na tukaona mmejipangia mkakati mzuri wa utekelezaji wa majukumu yenu. Kwa hakika katika majukumu yoyote usipokuwa na mikakati na ukajiwekea mpango kazi, hauwezi kujipima umefanikiwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda hobela hobela, lakini kwako Mheshimiwa Waziri nikupongeze sana na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayofanya ya kujipanga na sekta binafsi. Mnachofanya hichi ni kizuri kwa sababu sekta binafsi ni muhimili mzima mzuri sana katika kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo mmekuwa mkiwashirikisha na wao wamekuwa wakitoa ushirikiano, tunawapongeza sana. Lakini kama bunge tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais. Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha utashi wa kisiasa katika sekta hii ya TEHAMA. Na kama ambavyo tumemsikia kwenye hotuba yake, ameeleza waziwazi kwamba sekta hii ikiangaliwa vizuri itaajiri vijana wengi sana katika nchi yetu. Na mimi nawaona nyinyi kama wizara, Mheshimiwa Waziri, mmekuja sasa na mpango kazi wa kutekeleza ile dhamira ya Mheshimiwa Rais.
Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, napenda nitoe salamu zetu za dhati kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia TEHAMA kwa mashirikiano makubwa ambayo wanatuonyesha Katika nyanja tofauti zikiwemo katika eneo zima la TEHAMA kwa maendeleo ya jamii, ambapo kule tuna vituo vingi tu vya kusomesha TEHAMA, lakini pia tuna eneo la mawasiliano kwa ujumla wake. Tuna taasisi zote za mawasiliano za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo pia ziko Zanzibar na zinafanya kazi vizuri pamoja nasi. Lakini tumeweza pia kusomesha vijana wapatao 50 na wengine bado wanaendelea katika mafunzo mbalimbali yanayohusiana na digital transformation. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tunapata misaada mikubwa sana kutoka katika sekta yetu hii ya mawasiliano. Kwa sasa tuna mradi ambao tunakwenda kujenga Innovation Center Zanzibar katika eneo la Bwefum, ambapo kule tutaweka mbegu zetu za vijana kuwalea ili kukua katika ile sekta nzima ya digitalization. Kama haitoshi, pia tuna data center ambazo hizi zinaongezewa uwezo ili kuweza kuifikisha Zanzibar kuwa ni digital hub.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.